Ni kubaya guys, ni kubaya. Mambo imechemka. Sijui kama mmesikia venye President Ruto amerahisisha sana jinsi ya kuacquire IDs. Ametoa mambo na vetting, hiyo yenye lazima chief assign sijui nini, hiyo procedure yote yenye inakuanga ngumu ndio mtu upata ID, especially for North Eastern because you know huko ni border. Ameifanya rahisi sana. From today onwards, Wasomali watapata IDs za Kenya kwa urahisi, hawa wa Ethiopia, wa Sudanese, and naona kama itaweka maisha ya Wakenya in danger because most of those neighboring countries huanga wako na high rate of terrorists like the Al-Shabaabs, the Al-Qaeda, so terrorists watakuwa Kenyans.
Ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60. Leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile Wakenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo.
Na apart from that, wakishapata ID za Kenya, kupata passport ni kitu rahisi sana. So hata kama walibaniwa from going to US, for example Somalis, they will easily go kutumia IDs za Kenya. Look at example of this person here. Bas tuanze na huyu. Huyu ni mtu kutoka Somalia, anaitwa Said Abdirahim Mohamed. Alizaliwa Somalia in the year 1993, akapewa in Mogadishu. In the year 2022 amepewa ID ya Kenya yenye inaonyesha alizaliwa Mandera North. Date of birth yake imechange, imekuwa 1999. Ya Somalia ilikuwa 1993 na hii ya Kenya sasa inasema 1999. Different nationalities but same same person. Somali passport, ako na Kenyan ID. Wamealter tu date of birth na place of birth. Pia this person amekuwa approved, ako na passport ya Kenya, so he can travel to anywhere in the world kutumia passport ya Kenya. So kuna zile countries zimelimit Somalia from kuenda, lakini anaweza enda kutumia ya Kenya. This is another person pia, he is born in Somali. Hassan Mohamed Nur. Hassan Mohamed Nur pia ilibidi amecross border akakuja Kenya ndiye apate ID ya Kenya. Hassan Mohamed Nur amekuja akacheza na date of birth akaiweka ikuwe 1985. District of birth imekuwa wapi? Tarbaj. Tarbaj iko Wajir. This is a Somali person, akona nationality ya Kenya sasa, and he can also go anywhere in the world as a Kenyan.